Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa John Justin Uriro, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Arusha mjini. Nina ushuhuda. Nilikuwa naumwa na macho kuanzia form 2. Macho yalikuwa yananisumbua darasani, nilikuwa sioni sometimes. Nilikuwa nateseka, lakini nilikuwa sijui kama na tatizo la macho, kwa hiyo nilikuwa nameza painkillers. Baada ya kugundua kwamba naumwa na macho, nikanunuliwa miwani. Kwa kweli kuna muda nilikuwa inabidi nivae miwani, lakini mimi sipendi kuvaa miwani. Kwa hiyo sometimes navua miwani and then nakaa bila miwani na inanifanya macho yanaharibika. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu na nakuja hapa mbele naombewa kwa matatizo sugu na Mungu akaniponya.
I was suffering from eyes, but before I didn't know I was having problem with my eyes. I thought it was just a headache. So always when I have a headache, I was having painkiller. And the problem went on, and then later on I had to use spectacles, but I didn't like to use spectacles, so there are times where I couldn't wear them. But later I came here, Baba, whenever he was praying for chronic pain, I could come up, and the Lord has healed me.
Na pia na ushuhuda wa pili, mimi nilikuwa na matatizo ya miguu nilivyokuwa pia form 2. Nilikuwa na vimba miguu inauma, nashindwa kutembea, wenzangu darasani wananisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hiyo pia ikanisababisha nikawa napata vidonda vikubwa, vinauma, vinachoma, vinawasha, nateseka, nalia, and Mungu akaniponya na vimebakia makovu na sijawahi vimba miguu tena na ninatembea.
Another testimony, I was having a problem when I also was informed too, my feet could get swollen all the time. Sometimes a lot of my friends had to help me walking, and sometimes I get wounded, and it was hard for me. But now God has healed me. I walk and everything is okay.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenitetea kwenye afya yangu, masomo yangu na katika uchumi wa wazazi wangu. Namshukuru sana Mungu. Amina.
I thank God He has healed me, saved my family, and increased the finances of my parents. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kusimama madhabahuni mwake. Ninamshukuru Mungu pia aliyenipa kibali cha kuja na kuabudu katika hii madhabahu ambayo ina moto na Mungu anatumika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Elieshi Mushi. Nilianza kuabudu tangu tukiwa Ngaramtoni.
Amen.
Miaka mingi ya nyuma kabisa. Nililetwa hapa na mdogo wangu mmoja ambaye alipata shida porini sana. Alivamiwa akawa anataka kujirusha kwenye korongo, nikamleta kama kumsaidia tu apate huduma. Ile nilivyomleta tu na mimi nikakutana na nguvu ya Mungu, yule binti akapona kabisa. Alikuwa anaitwa Greda.
Amen.
Alikaa ndani zaidi ya miaka 3, hatoki nje, haendi hata chooni, anakaa na kunya kwenye ndoo. Lakini namshukuru Mungu, nikiwa ndio mara ya kwanza kukanyaga kwenye hii madhabahu, yule binti alipona kabisa. Shukuru Mungu sana.
Basi nikamshukuru Mungu, nikaendelea kuja madhabahuni. Ikawepo vita sana kwenye familia kwamba unatangatanga, lakini nikasimama na Mungu nikasema nimemwona Mungu aliye hai, sitaahirisha kuja kanisani. Lakini kila nikija kanisani ninaimarishwa na neno la Mungu, naendelea kusimama kwenye ndoa yangu, naimarisha, natunza watoto, nasomesha watoto. Mungu akanisaidia ile hatua nikapita salama, namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Jambo lingine, nikiwa kanisani, mtumishi wa Mungu Baba Askofu akahubiri juu ya somo la roho ya ufahamu. Lile somo la roho ya ufahamu nililisikiliza vizuri tukiwa Ngaramtoni, nikawa kama ni kizibo fulani kilikuwa kwenye akili yangu, nimefunguliwa. Ile siku nilitoka pale kanisani, kutoka kanisani kwenda nyumbani kwetu, navuka pale korongoni, navukia tu hapo ng'ambo. Hakika watu wa Mungu, nilipanda lile korongo nikawa kama nilikuwa nimefungwa macho, sasa ndio nimeona. Nilikuwa sionagi siku zote, nilikuwa natembea kwenye giza. Nikaanza kumuuliza Mungu, mbona nilikuwa sioni hivi vitu ninavyoviona leo? Nilikuwa mbona sijui kwamba ninaweza Nikafika nikamwambia mume wangu natamani tufanye 1 2 3. Akawa yeye ananishangaa, ananiambia hivyo vitu unavyovisema wewe ni vitu gani? Nikamwambia hapana. Nasikia Mungu ananiambia hebu tuongeze nyumba nyingine, hii nyumba ni ndogo sana. Yaani naona Mungu akikupa nyumba nyingine tu kubwa nzuri kabisa. Namshukuru Mungu alitujengea nyumba nzuri kiasi ambacho tunaishi salama. Namshukuru Mungu sana.
Hongereni sana.
Katika hali ya kupita majaribu ya hapa na pale, nimemwona Mungu akinitetea sana. Yaani saa nyingine unaweza ukapita kwenye jambo gumu ambalo watu walioko nje wenyewe wanakushangaa, huyu mama anapitagaje hapa? Lakini ninafunikwaga na wingu la Mungu ambalo ninapita hapo salama kabisa, na tunaendelea, navuka hatua nyingine. Namshukuru Mungu anayenipigania. Kila tunachokigusa tu namshukuru Mungu anakibariki, tunapata jinsi ya kuendeleza familia. Kwa hiyo kupitia masababu hii nina mambo mengi sana ya kumshuhudia Mungu, lakini hakika Mungu amenitetea, ameniinua. Na jambo kubwa nililolipata madhabahuni hapa, nilishukiwa na Roho Mtakatifu ambaye natamani kujificha hata shambani, maana watu hawanielewi, watu hawanielewi. Lakini namfurahia Mungu, imenisaidia, imeniondolea hasira iliyokuwa kwenye nilikuwa na roho fulani ya hasira ilikuwa inanisumbua, ile roho imeondoka kabisa tangu nilivyoshukiwa na Roho Mtakatifu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Jambo lingine nalomshukuru Mungu ni kulielewa somo la ubatizo. Nikakubali kubatizwa, nasikia kama nimeondolewa kitu nilichokuwa nimevaa kilichokuwa kinanisumbua tangu nilivyobatizwa, na amani ya ajabu. Yaani hata nikiona jaribu nasikia Mungu akinionyesha kwamba hili jaribu sio kitu kama nguvu ulizonazo kutoka kwa Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu Baba, namshukuru na mtumishi wa Mungu kunipa kibali kusimama mahali hapa. Nampenda Yesu sana. Amenitoa mbali. Namshukuru Mungu aliyeniambia nije kwenye madhabahu ya Vuka Yordan ni miaka 3 sasa. Baada ya kuteseka na kurushwa rushwa na tufani, kuzunguka kila kanisa nikitafuta msaada. Pia baada ya kuja mahali hapa nilipokea nguvu ya kusamehe. Nilikuwa siwezi kusamehe takriban miaka 20. Nimeachwa na mume miaka 20, akanyang'anya kila kitu, mpaka gari nilikuwa naendesha. Kaniachia watoto wadogo kabisa. Lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu, aliweza kunisaidia kulea wale watoto na kusoma na kumaliza vyuo vikuu na kupata kazi nzuri. Lakini nilikuwa nashindwa kusamehe. Kwa nini amenyang'anya kila kitu? Kwa nini ameniacha? Kwa nini hata kama nilimkosea hakunisamehe? Kwa hiyo nikiwa nikienda mbele za Mungu nakuwa na uchungu. Nimelala mpaka milimani Sakila, lakini sikupata ufumbuzi. Ashukuriwe Mungu wa madhabahu hii, nimepata nguvu ya kumsamehe. Hata mara ya mwisho nilienda kwa yule mwanamke anayekaa naye, nikamwambia mimi nimewasamehe, my past is over, Lakini mtafute Mungu, muache njia zenu mbaya. Kwa hiyo huo ndio ushindi wangu mkubwa leo na kupata amani na familia yangu.
Amen. Amen.
La pili, namtukuza Mungu. Nilikuja hapa ufahamu wangu ulikuwa haupo kabisa yani. Yaani ufahamu wangu ulikuwa umeshikwa. Kwanza nimekaa miaka 3 hapa. Nadhani mashemasi wanajua. Nilikuwa ninatema kama nyoka. Mpaka nikamwambia Mungu, nina kitu gani ndani yangu? Ni nini hiki kinaendelea? Lakini hata nikiingia nyumbani kwenye maombi peke yangu mengi kabisa, nikiwa nyumbani, yani nilikuwa nakuja ni vianchifu hata 4, vyote vinaloana.
Unatema mate.
Sasa nikashangaa ni kitu gani hiki, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Ile hali imeenda kupotea, imeenda kuisha. Pia namtukuza Mungu, mimi ni mwalimu by professional. Nilipumzika kazi miaka 3 na mwaka wa 60 sasa. Kwa hiyo Mungu akanifungulia mlango baada ya kuja mahali hapa. Nimefungua kituo cha watoto daycare pale Sakina, maana nilikuwa kila ninachoanzisha kinakufa. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana.
Amen. Asante.
Jambo lingine, tuliambiwa tuingie kuomba kwa ajili ya kukataa, amini kutubu kwa ajili ya uchawi tuliouendea. Kwa hiyo nikachukua hatua pamoja na kanisa, nikaomba zile siku 3, tukatoa sadaka mahali hapa. Sikuwa na sadaka nzuri sana, nilitoa tu kidogo, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Basi kuna dadangu wa kwanza ambaye aliingia kwenye maagano kwenye familia yetu baada ya wazazi wangu kufariki. Nilizaliwa nyumba ya familia yenye uwezo. Babangu miaka 60 alikuwa na gari, amejenga kanisa la Lutherani, lakini baadaye miungu ikaanza kutesa familia, babangu na mamangu akafa. Baba alizaa watoto 10, mimi ni mtoto wa 8, lakini ndugu zangu 8 katika wale 10 walikufa suddenly death. Wakifika miaka 40 wanakufa. Wakifika miaka 40 wanakufa. Yaani mpaka ukienda kuzika unaona aibu. Unazika mwaka huu, mwaka kesho unazika. Strong people, watu waliobarikiwa na manyumba yao na magari, wasomi, wahasibu, mameneja, lakini wakapita kama upepo. Nikabaki mimi na dadangu ambaye ni mchungaji huko Moshi kwa mtumishi mmoja anaitwa Ikera, tukabaki wawili tu. Nikamwambia Mungu, sasa hii kisasi ni kweli mimi nimevuka miaka 42 na watoto wetu itakuwaje? Kwa hiyo nikawa nachukua hatua kumwambia Mungu, siruhusu tena mabaya yatokee, hawa watoto wetu wasife kama ndugu zangu walivyokufa. Mungu warehemu hata kama wanakaa gizani, waokoe tu na roho zao zisiende jehanamu. Nikawa naomba kwa mzigo, hata leo niwa naombaga kila siku kwa ajili ya hiyo familia. Basi baada ya yale maombi tu tuliyoomba mahali hapa, kuna dadangu wa kwanza ambaye aliingia magano baada ya wazazi kufariki, akaleta mganga pale nyumbani. Kuna magesti, kuna manyumba mazuri yamejengwa huko kwetu Same. Yaani mji ukawa magofu. Kwangu kukawa magofu. Mume akaniacha, nikabaki hivyo na watoto. Basi sasa juzi kati hapa kaburi lake lilikuwa halionekani. Takriban miaka 19 kaburi lake, tukienda kuzika mtu mwingine, ile kaburi halionekani. Lakini baada ya yale maombi kaburi lake likaonekana, na juu ya kaburi kulikuwa kuna chungu. Hicho chungu ndani kina makamba mpaka yameoza. Nikasema ni kitu gani hiko? Kanipigia picha, anambia mama mdogo, tumeona kaburi la mama yetu, watoto wa dadangu sasa mkubwa. Nikamwambia shukuru Mungu maana kifungo kimefunguka. Basi kwenye ibada mimi kabla sijaja naambia Mungu, fichua kitu chochote ambacho kimejificha kwangu au kwa familia, ili nisikuabudu kwa hasara. Basi ile kama wiki mbili zimepita, Bishop akawa anaomba mahali hapa, akasema na ule uchawi wa mizimu ulioko kwenye makaburi ulioshikilia baraka za watu, zile baraka zinaenda kuachiliwa. Nikashangaa, kumbe ile ni kufunga baraka. Baraka ni pamoja na uzima, pamoja na mafanikio, pamoja na ndoa njema, pamoja na kuinuliwa, pamoja na kumfurahia Mungu. Kwa hiyo naona ukuu wa Mungu kwamba Mungu ameniweka mahali hapa kwa utukufu wa jina lake.
Kwa hiyo amekuweka huru.
Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Asante sana.
Ile nyumba yangu ilikuwa gofu, Bwana amefanya njia, Yesu amekuja kwetu.
Amen.
Nyumba sasa hivi sio gofu, watoto wa familia wamebarikiwa, wameinuliwa. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu.
Na naenda kuchuchumalia, maana najua mahali hapa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Hili ni kanisa la mawinguni. Amen.
Barikiwe sana mama.
Amen.
Mungu awatunze na uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Upendo Shabani. Ninamshukuru Mungu amenitetea kwa vingi, lakini na shuhuda tatu. Ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana kwenye ujenzi wa kanisa. Tulivyokuwa raundi ya pili, Mungu alinisaidia nikaongezewa mshahara kazini, ambao kipindi cha nyuma ilikuwa si rahisi.
Kwa hiyo umeongezewa mshahara kazini.
Yes.
Oh.
Ushuhuda wa pili ilikuwa ni wiki chache nyuma ulitangaza maombi ya kufunga, ilikuwa ni siku ya Alhamisi tulianza.
So.
Kwa hiyo nilivyomaliza ile siku ya tatu, usiku wake nikalala, nikaota nimeoza miguu kabisa usaa, lakini sikujua ni nini. Ilivyoanza wiki hiyo ya Jumatatu, nikaona ile shida imehamia kwa mtoto, yani ule usaa ukawa unatoka puani kwa mtoto. Ikanisumbua sana, maana sikujua ni nini. Nimeenda tu dukani nikamuonyesha mtu wa pharmacy, akaniambia hii shida iko tumboni, kwa hiyo nimpe ile dawa kukausha. Ikawa inanisumbua kwa sababu hata akienda shule, yani wenzake hakai comfortable. Jumapili iliyofuata haukuwepo, baba ulikuwa umeenda kwenye utulivu. Tukaja hapa nikaimba nikamshukuru Mungu sana. Nikaa nimeondoka na amani. Kwa hiyo ilivyoanza Jumatatu, Jumanne ile hali ikaisha kabisa, ni kabisa usawa ukautoki tena. Ushuhuda wa tatu na wa mwisho, mwaka huu neno linasema ni wakati wa kanisa kuburudishwa, lakini mimi kwa upande wangu sikuwa najua ni kwa namna gani. Kwa hiyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikawa namwambia Mungu, umesema ni kuburudishwa, mimi kwangu itakuwaje? Siku moja ukawa unafundisha hapo, ukawa umelifafanua hilo neno kuburudishwa, ukasema Mungu anaposema kuburudisha anaweza kama kuna magonjwa akawaponya, yani hivyo changamoto zile fulani zikaondoka. Kwa hiyo mimi sikuwa najua itakuwaje, lakini wiki inayofuata bosi wangu akaniita tena akaniambia sasa nataka tubadilishe mshahara, kuanzia sasa na kuongeza huu mshahara. Nikamshukuru Mungu sana. Baada ya hapo nikamwambia tu bosi asante, lakini nilivyoondoka nikasikia kumwogopa Mungu sana, maana sikujua ni kwa kiwango hicho kama Mungu angenibariki. Nilimwambia Mungu, utakapoanza kunibariki nipe kunyenyekea sana ili baraka zisije zikanivuruga. Kwa hiyo mara ya kwanza nilivyoongezwa mshahara nilifurahi, maana nilikuwa natamani, lakini mara ya pili neno linaposema kuburudishwa mimi sikujua. Kwa hiyo nikaa naona nikiwa mzima basi ni kwa sababu ya neno hivyo. Lakini bosi wangu alipokuja akaniambia sasa nataka tubadilishe, nataka nitakulipa kwa kiasi hichi. Yani sikutegemea kabisa kama angenilipa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenitetea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Doris Wanja kutoka Kenya Meru. Hii ni mara yangu ya 9 niingie katika kanisa
Mara yako ya 9 kuja hapa.
ya 9.
Karibu sana.
Na Mungu amenitetea sana sana.
Ndio.
Sababu nyumbani kwetu watu ukiwa unaoreka unafukuzwa.
Ukiolewa unafukuzwa na mume.
Sasa sister yangu akaolewa akafukuzwa kwa mboma. Mimi nikaolewa na harusi nikafukuzwa. Kijana yetu akaoa akafukuza. Sasa sisi sote tulikuwa tunakaa hivyo. Sasa tukarudi kwa mama. Mimi niliporudi hapo nilikuwa nimeokoka peke yangu. Sasa ni hali ya kung'ang'ana kwenda kutafuta watumishi. Nimeingia mali nyingi sana, nitaenda kwa haraka. Lakini mara ya mwisho mimi nilikuwa mgonjwa sana kwa kitanda, nilikuwa nimefura hapa na hapa. Nikaambia Mungu wewe nichukue ama uniponye, sababu sasa tuko katika hali ya kuisha. Wakati huo hiyo mwaka sister yangu mkubwa akarudi kwa bwanake akaaga. Tukakakaa mamangu, babangu akakaa akaaga na pressure. Mama akaaga na pressure ya kuteremka. Sasa nikaangalia nyuma yangu, nikaona sasa ni mimi nimebaki. Sasa ni mimi nashughulikiwa. Sasa nikaanza kuomba sana sana. Hakuna mali sijaingia, lakini sijaingia kwa waganga. Mungu akanisaidia na akalilia roho yangu. Nilikuwa nimelala kwa ndoto, nikaambiwa fungua simu. Sasa sikuwa nafungua na sikuwa na simu, nilikuwa na kabambe. Wakati ninunua simu hii za digital, Mungu akanisaidia. Nikanunua simu hii kubwa. Nikaambiwa usiku wa manane nifungue simu. Kufungua nikakutana na pastor. Na sikuwa namjua, sikuwa na Naona hati hakuna mtu kitu najua.
Ulipofungua simu ukakutana na pastor gani?
Nikakutana na wewe.
Na mimi? Kwa simu hapo.
Kutoka 2019.
Sawa.
Sasa kutoka hapo nikakufuatilia miaka 3. Mwaka wa 4 ukakuja kwa ndoto, ukaniambia tuende na wewe tukajenge kanisa, nikakufuata. Tukajenga kanisa ya ile kuna pali panapandangwa maua, hiyo michuma. Ukaweka michuma mingi chini, ukaniambia sasa tujenge kanisa, tukaanza kujenga. Wakati nilikwambia hebu nikatafuta washirika wa kuingia kanisani, wewe ukapotea. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya mbili tukakutana na yeye kwa street kama anaenda. Akaniambia pokea uponyaji, akanigonga hapa na hapa. Kulikuwa na kitu imefura sana.
Na kipindi hiyo ilikuwa kina kitu imefura kwa matiti yako.
Imefura chini ya matiti na ingine kwa umbavu.
Chini ya matiti.
Sasa ukanigonga, nikakukimbiza kwa street sikukupata, tukakosana.
Nikaenda.
Aya, siku ya tatu tukakutana tena, ukaniambia wewe tuende kwangu tukatembee. Sasa tukakuja na wewe, tulipofika pale kwa mlango, ukaniambia huku hatuingiangi kama mtu hajaoga mikono. Wakanipea sinki nikaoga mikono. Nilipooga mikono nikaingia. Nilipokataa kukuja hapa nikazuiwa, nikaambiwa muone kwa umbali. Na ukimuona kwa umbali usikize tu mambo ya madhabahu utafaidika. Nikatosheka nikakaa huko. Kutoka siku hiyo mimi sijasoma sana. Tumepitia mambo magumu sana, hatukusoma. Babangu kwanza alianza akapotea miaka 21, alafu akarudi tena. Sasa tumepitia mambo magumu sana sana.
Sasa baada ya hapo ulikuja hapa.
Sasa nilipokuja hapa nikakuwa mimi sijasoma, kijana wangu amesoma.
Sawa.
Tukakuja na yeye. Tulikuja siku tatu mbili mbele, hatukuwa tunajua njia, tukakuja na simu. Wakati tuliingia tu, mtumishi akatoa unabii wa kusema kuna mtu aligongwa na sandaka yake kwa madhabahu na anatoanga harufu isiyo mzuri. Mimi nikatokea, nilikuwa mimi. Wakati nikadondoka chini. Kutoka hapo Mungu akaniponya ni yeye kufura tumbo na kutoa.
Ile vimbe imeondoka.
Sasa imeanza kuondoka. Sasa nikawa mwenye barabara. Siku anauliza mtu, lakini kila mara tatu tuingia na watoto wangu. Sasa nikachukua msichana pale ameolekwa, alikuwa kwa mateso. Na yeye nikamleta. Wote Mungu amewahurumia na amewatetea sana. Tuliponanisha tu na Mungu katika hii madhabahu, ndio nasema hivi kitu kimoja, mtumishi niruhusu. Wewe usiwe mtu wa kurandaranda kwa manabii. Tulia hapa. Ile mambo iko hapa. Kama hamna macho, Mungu awape macho. Si tunasikizanga Mungu kupitia mitandao sababu ya gharama. Tunatumianga pesa mingi lakini hatujali. Heri utengeneze chama, sasa kama mimi nitengeneze chama yangu ya kujanga hapa. Chama ikikuja tu hiyo ni ya kuja hapa, hata kuwe nini. Lakini wakati nimejitolea kwa Mungu, yale nimeona hata siwezi kuambia leo iishe. Nitawaambia tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikaa hivi tu, mama akaanza kunichukia. Simamu saa ameaga, alikufia kwangu, baba alikufia kwangu, msichana mkuu huyo mkubwa kwangu alikufia kwangu. Sasa nikauliza Mungu, si wewe Mungu unakuanga na hotline zako na shetani nake akona zake. Si ndio mtumishi alikuja kwa ndoto? Sasa hii mjue ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Sio laini ya tini ya kungoja, hapa ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Ili inasikika kwa haraka. Wakati nilikuja hapa, nilikuja nikiwa maskini sana, mwambie watu wa Mungu. Sasa nikaenda kwa hiyo umaskini wangu, tukaenda tu pole pole. Tukaambiwa kanisa inajengwa, sikuwa na pesa, lakini kwa roho ninalia. Naambia Mungu usinikutolee. Usinikutolee. Sasa tukazunguka na kijana wangu, chama ilipokuja na pesa tukazunguka na tupesa kidogo. Tukaenda kwa Ecobank, nikaweka mara ya kwanza. Weka mara ya kwanza, Mungu akanisaidia. Kazi yangu ikaanza kuinuka. Nikaona kwa akaunti yangu niko na milioni 1 ya Kenya. Na milioni 1 ya Kenya ni pesa mingi hapa kwenu. Nikachukua gari mzee ambayo ilikuwa imechotewa, sababu nilikuwa na shida ya gari ya kufanya kazi. Kuchukua ile gari, kitu kingine watu wa Mungu, uwe na siri na maneno yako. Usikae kwa watu kuropoka kuropoka. Mimi nikaa mtu wa kuropoka sababu nimeanza kushindaniwa. Nilikuwa na ujinga, sikuwa najua niko na maandui. Nikamwambia naenda kununua gari. Sasa nikanunua, nikaenda kwa banki nikapewa karoni kadogo. Nikachukua ile gari mzee. Nikaenda, ilikuwa cover board. Nikaenda nikatolewa cover nikawekewa michuma. Mbele ya gari ifike kwangu, inifikie, ilingogewa na kuru ikaisha kabisa. Ikaisha.
Ikagongwa.
Ikagongwa na ingine.
Ikaisha kabisa. Kwanza upande wangu ilikuwa imeshikana na bond.
Na ndio ilikuwa first time upate hiyo gari.
First time. Na mimi sikuwa, siku hiyo nilienda shule. Huyu msichana aliaga aliniachia watoto wadogo. Sasa nilikuwa naenda mkutano, mtoto mmoja kwa sekondari. Siku hiyo nikaenda mkutano, ngali ndio iligongwa. Sasa mauti ikaniepuka, nikaambia Mungu asante. Ngali ikabebwa, ikachukuliwa na insurance, ikatengenezwa. Ili ikarundi, ikawa baraka ambayo sijawaambia saa hii. Hiyo ngali kwenda miaka 4 nilipata faida ya milioni 3. Na nikalipa ile karoni.
Kenya money.
Kenya money sasa.
Hela nyingi.
Na nilikuwa tu nahudhuria hapa. Kama ni wakati wa ile majini mahaba ilikuwa tulikuwa nayo, na nikakuja kwa hiyo ibada ya mizimu nilikuja, ya marango ndio nitawaambia ikiwa ya mwisho. Nimekuja ibada 9, 8 zile mtumishi tunafuatana tu kwa simu lakini tunakuja.
Amen.
Sasa nilipokaa Mungu akaniambia nitakupea gari mpya na pesa ngapi? Sasa nikamwambia gari mpya milioni ya Kenya ni 5.1 cash money ya Kenya. Nilipokaa kwa sababu ya kukaa ni kwa YouTube na kuomba, na yule mama mwingine anaombanga hapa, sijui vile huyo mtumishi sijui mnamuitanga, wakati mimi anaombanga mimi nasikia nikiwa chini kabisa. Sikio akaomba.
Anaitwa Nabii Lucky. Ndio.
Sasa tukaomba na yeye. Mungu akanipa ufahamu. Akaniambia ukichukua kwa account uchukue milioni zingine 2, si utanunua gari mpya ambayo haijakaliwa na mtu. Sasa nikaendelea kung'ang'ana. Ninakuja hapa tu. Hata nikipata tu pesa kidogo naruka hapa tu. Sasa nikakuja tena nikaendelea. Ndio nienda pale kwa Isuzu Kenya nikanunua gari haijakaliwa na mtu. 5.1.
Gari mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hongera sana mama.
Kama niko na hiyo gari mpya na nimenunua mashamba 2.
Shamba 2.
Shamba 2.
Twende.
Na hiyo nimejenga ni ya 3. Wakati nitakuwa na wakati nitaonyesha picha zangu zote. Vile Mungu amenitendea kupitia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa muda mfupi. Unasikia iliitwa hotline. Hii ni hotline. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu asirandarande, usiende kwa mambo mengine. Hata ukisikia mtu ana unabii wake pale, kwanza muache. Wewe kaa hapa na usikize ile pastor anasema, usikize madhabahu, achana mambo mengine. Madhabahu ikisema nao ni kutoa, wewe toa. Madhabahu ikisema ni kufunga, wewe funga. Wewe sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia watu wa huku, haki mkijua kitu mko naye, hamwezi cheza. Si tunatumia gharama mingi kuingia hapa, lakini tumejitoa na Mungu ametuonekania sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kijana yangu alikuwa mtu wa bangi wa kujidunga, lakini nikiwaambia saa hii Mungu amemtetea. Sasa ni kijana mzuri, ukimwambia kitu anasikia, anaenda kazi, anarudi, tunaongea, tunasikizana. Sababu nyumba yangu ndiye peke yangu, sina kijana mwingine.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Kitu ya mwisho, wakati nilikuja hapa kwa Marango, si tuliambiwa mambo ya Marango, ndio sikuwa nikiwa nimedondoka nikiwa pale. Sasa kulikuwa na kitu nakuja kunilisha vitu wakati nikiwa nimelala. Hiyo kitu ilikuwa inaguruma kutoka hapa kutoka hapa. Ikienda kwa daktari haipati kitu. Lakini siku ile nilikuja nikaondoka pale, kuamuka mtumishi akaongea akasema tuwe na dhabihu ya Marango. Si ndio tulikuja tena?
Ndio.
Hatuchokangi, tukakuja tena. Niwaambie watu wa Mungu, Mungu amenitetea. Sasa niwaambie aje? Hata nikae hapa kusema haitaisha. Hata mzee nimepata. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mzee amepata.
Nimepata. Na nitawaletea. Bwana Yesu asifiwe. Sina
Nisaidie kusimama mshangilie Yesu Bwana. Ni Mungu anafanya au sio Mungu? Sikiliza hawa wanavyoshuhudia, ile nguvu iliyowasaidia wanavyoshuhudia, na kama uko tayari na wewe hiyo kitu inakuja huko. Inakuja huko. Inakuja.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.